Mimi ni mzaliwa wa Kanazi Kemondo, lakini nilikuwa nafanya kazi ya Arusha. Mimi ni nurse famasia.
Toa sauti kidogo. Toa sauti. Nguvu za giza zimekuja tena. Amen. Amuru tulia, ushuhuda ukapate kutoka. Ninaamuru sasa. Isiwepo roho, nakata kila connection zote. Endelea.
Okay. Nilikuwa nafanya kazi ya Arusha, mimi ni famasia, nurse famasia. Nafanya kazi yangu tu vizuri
Hazitakuja, nimeshazifunga, ongea.
kwenye pharmacy kubwa. Baada ya hapo nikawa nimefungua famasi yangu kwa milioni 1.5. Lakini baada ya miezi kama mitatu nikaanza kuumwa presha na sukari ya ghafla. Na hiyo presha na sukari vilikuwa vinanikamata saa 9 usiku. Ikishanikamata
Subiri kidogo, MAGRET. Unasikia? Unasikia ninyi wa huko? Au sauti iko chini? Unasikia?
Okay.
Ongeza ka sauti kidogo.
Vikishanikamata hivyo nikaja kuangalia kwenye saa, kumbe nakamatiwa kwenye saa 9 usiku. Na nishakamatwa presha na sukari, lazima nitatoka nje mpaka nikeshe. Nikakaa, hali ikazidi kuwa mbaya, ikabidi nifunge pharmacy nirudi nyumbani. Saa ilikuwa ni asubuhi, sikumbuki ni siku gani, ila ilikuwa ni mwezi wa 9. Asubuhi kwenye by saa 4 asubuhi. Mama hakunipigia simu. Nilishtukia tu kuna mtu anagonga hodi mlangoni kwangu asubuhi. Niko kwenye kochi naangalia movie, maana nilikuwa kwenye dozi za pressure na sukari. Kuja kuangalia ni mama. Niliona ni mama yuko na wadogo zangu wawili nao wanaishi Arusha. Nikafurahi. Nikasema nimemuona mama, nikaanza kulia. Mama akaniambiaje, mwanangu usilie, nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani kutibu. Nikamwambia okay, asante. Ila mama, naomba tu niache kwanza nijiweke sawa ili niache
Chukua kiti hapo, ongea umekaa, utachoka, ushuhuda ni mrefu.
nimeweka vitu vyangu sawa pamoja na mtoto wangu mdogo ambaye yuko Arusha. Akaniambia hapana, tunaenda tu mara moja nikakutibu then utarudi.
Unasikia vizuri? Yaani mama yake alikuja ghafla bila kumpa taarifa. Mama yake ni wa Kagera, kwa alimfuata Arusha. Wakati huyu ameelezea kwamba alipokuwa na nini? Anabanwa, na mara ana sukari, mara ana pressure, lakini usiku alikuwa anaamka tu ghafla kile inapokuwa inafika saa 9 usiku. Umeelewa hapo? Endelea hapo mama alipokuja.
Basi tukawa sasa, akaruhusu kwamba nilikuwa naishi na mwanaume wa Kimasai. Akaruhusu kwamba sasa vitu vyangu nitaviachaje huku. Nikamwambia mama, si umeniambia naenda tu muda mfupi narudi. Akasema hapana, hatuwezi kuacha vitu vyako kwa mwanaume. Wakaenda kwa mtendaji, wakampigia simu mwanaume, wakachukua gari, wakabeba vitu vyangu, wakapeleka kwa mdogo wangu. Tukaondoka wote, mume wangu akaanza kulia. Akamwambia mama Isaac unaniacha? Nikamwambia no, naenda kutibiwa then nitarudi. Okay, nikapeleka vitu kwa mdogo wangu. Kesho yake tukaanza safari ya kuja wapi? Kagera. Tumefika Kagera, tukapanda meli. Tulivyofika tu Kemondo, mi pressure na sukari vikafanyeje? Vikakata. Tukaondoka, tulikuwa tuna msiba wa kakaangu, tukazika nani kunaitwa Katelelo sijui, tukazika. Tulivyozika tukarudi. Kesho yake asubuhi nakumbuka natoka nje ya geti pale nyumbani kijijini, nikakuta kibanja, mkibanja yani okoruguru neifo wamejaa watu hivi, yani ukobo na yani ulio msiba. Sasa nikajiuliza kulikuwa mna msiba?
Yaani pale nyumbani hapakuwepo msiba, ila anaamuka tu usiku asubuhi anakuta watu wamejaa kwenye shamba.
No, ilikuwa asubuhi. Wengine kijijini na wajui, wengine si wajui, wengine wamekaa, wengine wamesema, lakini wanataka maji ya kunywa. Ikabidi naingia ndani nachota maji kwenye jegi na wapelekea wanakunywa. Wanachota nusu nani niaba ikawa imefika nusu. Mama akaniuliza maji unayapeleka wapi? Nikamwambia watu waone hao wanahitaji maji ya kunywa. Mama akaninyang'anya lile jagi. Unaona eh? Basi mimi ikabidi wale watu wakaanza hawakuaga. Nikaona watu wanaondoka, wengine mbalabolu gulwa bandi mbalabe ifo bagenda, kibanja kikabaki hakina mtu. Kitu ambacho nimekuja kustruggle kwenye akili yangu, na rafiki yangu mmoja wa Arusha nadhani ni mchawi, na yeye alikuwepo na mke wake. Basi nikawa nimetoka nimeondoka kweli, nikasikia kichwa mishipa kama ina vibrate. Nikawa nimeondoka nikaenda sehemu moja inaitwa kazi hapo center. Kweli nikanunua pombe ya 500 nikainywa, nikaipiga titi titi. Nikafikiria ni akili yangu au nimepatwa na nini. Nilivyorudi jioni nikuta kwenye godoro kuna wamama wawili wamelala, wanene, na godoro hili wamama wawili wame. Sasa si nimeshaweka kile kidogo kile kitu, ikabidi mimi nifike pale na wafanyaje, na wasalimia, jamani, habarini za asubuhi, kimya. Habarini za asubuhi, kimya. Sasa hapo nikajua ni game nyingine, ikabidi ninyoshe mkono kidogo. Arusha nilikuwa nimeokoka kidogo, mguu nje kidogo ndani, lakini neno kidogo nilikuwa nalijua.
Jamani, simameni katika neno. Mi kidogo kidogo, japo ni neema ya Bwana kanisaidia.
Amen. Si ndio? Yani kanisani upo na huku upo.
Ya.
Maana yake kama
Lakini hicho kidogo nilichokuwa nacho ndicho kilichonitoa kuzimu. Nikanyosha mkono nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo nakwenda kinyume na nguvu za kuzimu ambazo zimesimama mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo nawasha moto. Nilivyosema fire, nikaona hawajatoka. Ikabidi niingie chumbani tukuja na mafuta ya Pastor Marisa. Nikachukua yale mafuta, kulikuwa kuna kiozi sijui ipo ya kile kiozi kinampanda mama mmoja hivi mnene. Ikabidi nikitenge sasa, nilikubwa hivi, nikalitenga. Unaona litenge na majuta liezi ringa liezi ringa lishuba libanze safari. Ikabidi nichukue mkoba wangu nikimbie. Nilivyotoka tu hivi nje, mdogo wangu akanidaka, akanifunga mikono. Alivyonifunga mikono, nikakimbilia nyumba kubwa. Kakaangu hana mke. Lakini kwenye chumba cha kaka nimkuta mwanamke amelala kwenye kitanda cha kaka. Nikamwambia wifi za jioni, akakaa kimya. Nikamwambia wifi, nisaidie nifungue mikono. Kimya. Na yeye nikamnyoshia mkono, huyo akapotea. Alivyopotea nikaanza kujiuliza, wale nilioacha jikoni na huyu wakikutana usiku wa leo itakuwaje? Sikulala siku hiyo, kukakucha.
na wengine ulishawaona jana yake kwenye shamba wamejaa.
Ehe, sasa hapo nakuja history. Kulivyokucha nikatoka kweli, nikaenda na rafiki yangu yule ambaye nilikwambia nilikuwa nashinda naye kwenye chumba, kumbe ni mchawi yule dada. Nikawa nimeondoka, ndo yani alikuja kunichukua, akanipeleka kunipa pombe. Nilivyorudi jioni, mama akaniambiaje, Mage, leo kula chakula umalize. Mimi naitwa Mage. Akaniambia, Mage, kula chakula umalize chakula hiki, uende ukalale kwenye nyumba ya mdogo wako. Nilivyofika kule kwenye nyumba ya mdogo wangu, nikawakuta baba wale mimi siwajui. Wakaniambia lala chini hapa haraka. Nikalala chini, wakanifunga miguu. Then mama akachukua kufuli akaniweka. Toka siku mama ameniweka pale, hakuna rangi wapendwa ambayo sikuona. Nilikuwa nachukuliwa, nikija kupata ufahamu.
Yaani mama alipokupeleka kwenye kale kanyumba kengine ndo ukafungwa.
Kwanza kale kanyumba nadhani kale kanyumba mama ndo ameweka vitu vyake. Kanyumba ka udongo amemjengea mdogo wangu, na yeye ni crazy size, ni crazy.
Crazy, manake mtu ambaye ana akili vizuri.
Ni crazy yani. Amemjengea ka room mbili ambazo za udongo. Sasa mimi na mimi kule ndo alikuwa amefungia. Basi sasa nikawa nikapelekwa, nilivyopelekwa sehemu nililopelekwa mimi sijui. Nikamwambia mama, tuko na mama. Nikamwambia mama, mimi nimechoka, nichukue pikipiki. Mama akaniambia chukua pikipiki nitakukuta sehemu. Kweli nikachukua pikipiki. Kumbe ilikuwa ni kuzimu nimeshapelekwa. Sasa tulivyofika pale mama, nikamwambia mama,
Yaani mko kwenye kanyumba ukasema tuchukue pikipiki.
sasa huko nilikokuwa mimi sikupaelewa. Ilikuwa ndo mwanzo anaanza kunichukua. Basi baadaye mama akaniambiaje, nimekununulia pombe hii hapa. Na mama anywaji pombe, kumbe ni damu. Mchungaji mmoja aliniambiaga ni damu. Nikamwambiaje, mimi mama miguu inaniuma, nataka nifike nyumbani meze Brufen. Tukafika maeneo, tulivyofika maeneo hapo hapo center kuna kaka moja anaitwa Toba, tukaingia. Lakini tulivyoingia mle watu hawaongei, wamefanya tu wanapeana ishara tu. Sasa mimi mkojo ukanishika, nikamwambia mama, alikuwa nyuma yangu ameketi. Nikamwambia mama, naomba simu niende kukojoa. Akanifanyia hivi. Mara kidogo mama akapotea, wale waliokuwemo wakapotea. Nikabaki mwenyewe, kuja kujishtukia niko kwenye kitanda cha nyasi. Sasa miguu inaniuma, kulikuwa kuna kaka moja tu ndo alikuwa amebaki. Nikamwambia bro, alikuwa ni Toba, bro, naomba unisaidie unishike huu mguu nikae vizuri. Anigusi, ikabidi nilale kwenye kitanda cha nyasi hicho hicho. Kulivyofika usiku, sijajua ni majira gani, nikajikuta nimehamishwa kwenye chumba. Nikajiuliza huku nimekujaje? Mbona sio sehemu nilikuwa nimelala, lakini nikapotezea. Kukakucha sasa. Mkiwa mnaomba, msiwe mnasahau kuombea kuta nne. Kulivyokucha kwenye ukuta mmoja, msisimuka yani, alukuta nkashango mwisikia shitamilati. Aino bwana bubili buisiki bajoteme ndo netukula. Nikanyosha mkono nikakemea, nilivyokemea wakamia pembe nyingine, nikawapushi, wakaondoka. Kuja kuangalia kwenye mlango, naona mama anasukutua mswaki. Angambira image wanyetamlogi kojobo ne irogo lyange. Nti mama tinka kwesire mlogi nyikoma bwankiati tukabona ngai nani nkemea bintu ebyo nani mbono omunju aina ugambira nti kojobo ne irogo lyange. Sasa kuja kupata tena ufahamu, nikajikuta nimefungwa. Nikasema nini hichi? Sasa jinsi nilivyokuwa nimefungwa hivi, wapendwa, nimefungwa hivi, mama alivyoniambia kojobo ne irogo lyange, hiki kikakatika, kikajitenga, ukabaki huwa una hiki.
Yaani yeye akaona pale, anaona mguu unafanyeje?
Umekatika, lakini haumi.
Umekatika.
Hiki kiko pembeni na hiki kiko pembeni. Wana TV, Kwenye ukuta ikatokezea TV. Napo hapo kwenye kichumba cha udongo. Mama amekaa analia na wadogo zangu wawili, pasta nilivyokuambia, hao ambao kwa Arusha. Na kakaangu alofariki ghafla, huyo ndio kwambia alimtoa sadaka, yuko nyuma. Mimi nilikuwa katikati, nadhani natembea tembea, nadhani alikuwa ananivuta labda nakataa. Mama akaniambia, Mage, wanyita mrogi, wayangairo kuli yangafu wanyita mrogi. Ni mama tinkakwesile mrogi, ntikanda bikunda. Lakini naongea hapa mdomoni loni ave. Mguu unaniuma, nitakuwaje, nitaishije? Ntikanda bikunda. Okuguru kwangu la kugalula, aienda kugalula ntina bikunda. TV kapotea. Mama akapitia kwenye mlango akaja.
Yaani wakati hapa anaongea na mama, naomba usikilize vizuri watu waelewe hapo kidogo. Wakati anaongea na mama, mama hakuwepo, alikuwa anaongea naye huyu kwenye TV. Yaani anaona TV imekuja ghafla. Kwa hiyo mama anaongea yuko kwenye TV. Alipokubali akasema mama nimekubali sasa hiyo uchawi. Mama akafungua mlango akaona anaingia, sio TV tena tena.
TV ilipotea. Alivyofika alisimama hivi akaniambia, mwana wange, kaliyo kintu ekyo nashemelelwa nkambwenu. Aikileki wanshemelela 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 kulike bile bindi byona. Ai kanje nja ukwegesa mpola mpola. Nti sawa mama. Ile nyumba niliona mama amefanya ti. Kukatokea mlango akaingia. Nimeangalia hivi. Akatokea dirisha. Alinipa cheni, sikumbuki ni mkono wangu, nikapokea ile cheni. Nilivyopokea ile cheni, cheni ikapotea. Ndio ilikuwa mwanzo wa kunichukua, kumbe nilikuwa nimejiloga. Muda huo huo mama akaondoka, sijajua alipitia wapi.
Naomba msikilize maana toba ya Kiswahili kichengao.
Sijajua alipitia wapi.
Sikiliza vizuri.
Muda huo huo wakajia wachawi kwenye ile nyumba. Wengine nawajua, wengine siwajui. Na tena kuna mtoto mmoja alitandikwa, ana umri kama wa huyo binti aliyovaa nguo nyekundu mbele yangu.
Huyu hapa.
Huyo baka bamtela nyina namtela ayo mkanisati nkutangileyo ogileyo kolaki tomanya mlimo gwao, alimtandika mbele yangu yule mtoto. Basi baada ya hapo kuja kupata fahamu, nilikuta mama anawambia kwamba twago buanga katelelo wa mtabani wange, ilikuwa kama muda wa saa 2 hivi.
Usiku.
Ya sijui tuliondokaje, tukafika pale. Tulivyofika pale ndo nikamkuta kakaangu amemlaza, sasa ndo anamtuma aenda akatafute pombe, kumbe na yeye mama ameshamfanya msukule. Nikasikia sawa.
Yaani kaka yako huyo alishakufa muda mrefu.
No, sio huyu aliofariki, huyu mwingine ambaye yupo, wapo tu lakini macrazy ameshawachukua, wapo tu bintungwa yani. Basi baada ya hapo nikasikia wanauliza tumepata wageni wangapi leo? Huyu akadakia akasema tumepata mgeni mmoja. Mama agambati mteka kitebeke mizimu. Kile kiti kabla hawajaniweka nilinyosha, no, sikunyosha mkono kwa sababu nilikuwa katikati ya wachawi. Niliomba kimoyomoyo. Nikabadilisha kile kiti kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nikaenda nikakalia kile kiti. Ni kirefu, wamekivalisha mavazi meupe, kirefu afu kimebinuka, kwa hiyo unalala hivi. Alafu huku juu kwenye nyumba vitoto ndo vinatembea. Ombeni sana watoto wenu, wanachukuliwa pasipo kujua. Vinatembea vingi, ni vidogo kama hivi vingi, alafu vinanitemea mate mimi, vinanikojolea mimi, nafanya hivi. Wakanitendeka. Walivyonitendeka miguu ikauma, kuja kutoka pale siwezi. Nikamwomba mama nishike basi ninyanyue, hawataki kunigusa. Umeelewa? Mimi nikajitahidi, kulikuwa kuna kama kistuli hapa, nikatoka kwenye kile kiti nikakaa kwenye kistuli. Mara baada ya muda, sijui walikuwa wananipeleka na nyumba, tunasafiri na nyumba, I don't know. Baada ya muda nikasikia wanasema kile kitu saizi twagoba. Wanalaga wanaloga wale. Mpulila twagoba lwagati mwa Mama Levina kwetu, sasa mitaa ya kwetu. Sasa nikasikia wananiita wifi yangu huyo anaolewa na kakaangu wa Luganda, kakaangu wa Luganda. Mpulila ananiita, kumbe na yeye mchawi, nilikuwa sijui, ndio maana kaka alimwachaga kumbe. Basi wakaniambiaje, uje ulie kiakulia. Sasa mimi Roho Mtakatifu akaniambia usile hiki chakula, watakulisha nyama za watu. Mimi nikamwambiaje mama, najisikia ninauma sana. Kama kuna wali na maharage naomba niwekee, nitakula kesho. Kulivyokuja kucha nikajikuta niko pale nimefungwa. Nikajiuliza nini basi, mbona sielewi. Sasa ile nyumba nikakaa katika mtihani mkubwa kwa sababu nilikuwa naona live sioti.
Yaani haya ni matukio, sio ndoto anaokusimulia.
Yaani nikawa nashinda na nyoka wakubwa na biozi bilinya biozi vinaitwa biozi sijui vikubwa. Mara unaona watu wanakuja bali arukuta abantu mbajamba sheka.
Amen, amen. Hebu sikiza ushuhuda tusikie.
Yaani vitu vya ajabu. Ikafika hatua nikavizoea. Nikazoea. Mara wale wadada wameingia mle ndani, wanaingia na kaa nao, mara kidogo wanapotea. Hivyo hivyo nikawa maisha yangu nikawa nimefanyeje? Nikazoea. Sasa kilichokuja kuniuma zaidi siku hiyo nilikuwa sijui nimepelekwa, sijui nilikuwa nimesinzia kama muda wa saa 4 usiku. Mama akaja ananiita.
Magi, imkolie, imkolie nyenda ugenda. Ya bongo. Nikamwambia mama, unaenda wapi? Nijake mtu na kama tuli bongo. Ndia mara una mazenti bojo mama tansiga mwili mabojo ni mbona mauza uza. Pumbavu nyama. Alivyofunga tu hivi mlango likalichomoka katoto kwenye ukuta. Kameshikilia hivi losheni ya Revlon. Kaka weka kwenye nani? Nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Mama akafungua mlango, pumbavu, kakatoweka kale katoto. Akaniambia pumbavu nyama lekeo tena bantu kelele. Wampelewa. Oro ya shubia karukoma nilizungukwa vitoto kama 20. Mimi nilikaa katikati kama afande. Halafu namshukuru Mungu alikuwa amenitoa hofu. Nilivyokuwa nikisema fire na push, yani hivi. Nimezungukwa. Nilivyokuja kuangalia hivi dirishani kaona wamama wawili wanateremka usiku. Wakaja pale dirishani wakaonyesha wale watoto mkono. Na mimi nikaonyesha nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo navunja nguvu ya mawasiliano ya kichawi katika jina la Yesu. Namaliza tu kusema hivyo naona kundi linateremka. Hapo ndo nilimsihi Bwana ashuke kutoka kwenye kiti cha enzi. Wa kwanza alikuwa amebeba furushi jeupe. Wengine waliofuatia walikuwa wamebeba jeneza. Waliokuwa wamefuatia walikuwa wamebeba maiti. Kundi hivi. Hapo nikiwa katikati ya watoto tuko ndani, nyumba imeshatanuka huku ni wachawi. Nilinyosha hivi mkono, sikuogopa. Nikamwambia Baba, ulisema kwamba vita sio vya kwangu, vita ni vya kwako. Nikamwambia nakusihi Baba, hapo ulipoketi kwenye kiti chako cha enzi, nakusihi Baba, nyanyuka, ushuke hapa upigane hii vita. Siwezi kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu. Nikiangalia wachawi wakubwa waliojaa huko, unaona eh? Mara kidogo nikaona huyu mdogo wangu ambaye ni crazy, huyu mdogo sasa, yani akili yani kama kichaa.
Yaani Kristo jina lake mwenye akili mbovu.
Bamtulukia bamlabyo olwigi lwenyu makaziro mulebiro mwidirisha bamuleta okwene biro mwidirisha okuna sheka sheka yabaire na sheka sheka bamteko mgati. Jamani, mchezeni bwana, bwana ngoma kule. Wachawi wasituzidi kucheza, wana ngoma za kichawi. Wanamzunguka mdogo wangu, wanamchezea ngoma zao za ajabu hizi. Mangoma ya ajabu.
Iyo na TV.
Inasikitisha. Wakachukua pamba, ni kwa macho yangu, ndio maana nakwambia huyu kufa kifo chake wamemzika kabla nimekiona, na nilipiga simu Arusha nikawaambia ndugu zangu, wakakataa. Wanakuja mmoja ananiambia, sister, ulioyasema mbona kama yameanza kuingia kichwani kwangu. Lesi kwa nini amekufa ghafla? Nikamwambia hiyo ni kafara, niliongea na mkuu wa wachawi kutoka Liberia mie. Wakachukua pamba wakamweka huko. Wakachukua pamba wakamzibika. Wakachukua pamba wakamweka huko. Wakamaliza wakamiminia mafuta kichwani. Wamemzunguka wanamchezea ngoma. Mmoja ndo anafanya kazi. Wakachukua kitambaa cheupe wakamfunga hivi. Wakabeba jeneza wakamzungusha hivi. Mara kidogo wakamrudisha jeneza wakaliacha huko, wakaja wanacheza naye ngoma, yeye anacheka tu. Umeona? Baada ya hapo nikazunguka hivi nikakuta wale watoto sasa nikianza kuwagusa wote wameshajibadilisha, wameshakuwa mawe wote. Mawe wote. Na waka moto, Bwana Yesu alinipa moto na waunguza. Nyumba imeshatanuka, wanapika chakula, nikawaendea wale wachawi wa mama, nikauliza mnapika chakula? No, kabla ya hapo yule mkubwa kati ya watoto nikamuuliza mna mkuu wenu? Akaniambia ndio, ametoka Nigeria. Nikamuuliza yuko wapi? Akaniambia huyu hapo dirishani, mwenye kitambi huyo. Nikamwambia mnamuitaje? Akaniambia tunamuita mkuu. Nikakamata akili yake nikaivuta kwa jina la Yesu Kristo, nikaifunga na ufunguo. Nikamaliza hilo hilo ninalolijua ni neema ya Bwana alikuwa ananisaidia. Nikamwendea, nikamwambia samahani mkuu, wewe ndo mkuu? Akaniambia ndio. Nikamwambia samahani mkuu, mama ana shida gani hapa kwenye hiki chama? Akaniambia mama yako anadaiwa kafara mbili, kafara ya mwezi wa 6 na kafara ya mwezi wa 12. Aha, nikasema okay. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kafara ya damu za wanyama au ni kafara ya damu za, akasema kafara za watu wa nani, ya binadamu. Nikamuuliza okay. Nikamwambia sasa mkuu, kama mimi nimeshajiunga na nyie hapa, mama anaweza kanitoa kafara? Akasema ndio. Nikasema okay. Naiweka wapi? Kichwani. Okay. Sasa ndo nikakuta wanapika chakula, nikauliza chakula cha nini? Kumbe kaka alizikwa kabla, alikuwepo tu kaila. Lakini tayari alishazi wanatimiliza ili kila mtu aone duniani sasa. Wakaniambia tunapika chakula, si unajua ni msiba? Au hapo hapo nikapoteza fahamu. Kuja kujikuta nikajikuta niko kwenye nyumba nyingine nimelala. Maiti sijui wawili wako hapo na wachawi wanatembea mbalabala ukutade. Matemba batia matemba badia. Mpaka hawaongeaji wao, mimi ndo nilikuwa naongea peke yangu. Na wauliza hivi timnyama si? Nikabagambia nti si timnyama nkamuli wangaika. Lakini hawaongei, ni mimi peke yangu nilikuwa naongea. Ndo siku hiyo nimepelekwa nikapewa adhabu ya kwanza ya kuharibu vitu vyao.
Amen. Au tuishie hapo. Mna hamu ya kusikia.
Kuna mtu anataka kuendelea? Au umechoka? Naendelea. Haya, akachapwa adhabu ya kwanza, naendelea.
Nilipewa adhabu ya kwanza nikafungwa kwenye mti. Huku mvua inanyesha, naona wanashusha maiti, mimi nimefungwa kwenye mti. Nikapigwa kansa.
Unaona hii? Yaani hii iliota ghafla. Na maana sasa hivi amepona. Hizi alama unaziona hizi, hii na hii, ndio maana wakamfunga.
Kubwa ilikuwa ni hii, nikafungwa. Unaona mnyororo huu hapa nao vya kichawi, lakini naona
Si ndoto. Kwa macho unaona.
huku mama amekaa na huyu mdogo wangu waliofariki wanakula. Okwo ndi umulinguliza mto wange kazilo kaila mama ikalani mpunya mama nagamba mtuja ukirie nyama yake, mtuja ukirie nyama, mtuja ukirie. Yaani jamani, Bwana Yesu atusaidie. Tumshikilie Yesu. Umeelewa? Sasa huku nyuma walipoanza kunipa adhabu, sasa na mimi aliokuwa ananiunguza hivi mguu, akileta hivi na mimi nageuza mguu wangu kwa moto wa Roho Mtakatifu, anarudisha mguu. Kwa hiyo akunichoma zaidi, kuingia ndani zaidi, wakawa wamenifungua. Walivyonifungua sasa nikasikia huyu mkuu wa wachawi kutoka Liberia na mwenzake wakasemaje, ogu yatulemesa buli kumuleta kuno njo natwitire bintu byetu na ikola mjanja mbone kilio tutumie nyina katulampata tunamweka chumba cha siri, hakuna atakayemuona milele. Kwa ufupi, chumba cha siri waliniweka, na siku ya kutoka kwenye chumba cha siri, nampenda sana Bwana Yesu. Sikuaga yule binti ndokuwa naye mchawi, nilimwambia nishike, nataka kwenda kukojoa, akakataa. Nikanyanyuka taratibu, nilivyoweka hivi mguu nje, nijikuta mlangoni kwetu nimesimama hivi. Nilijiuliza nimefikaje? Sikuja na gari, sikuja na pikipiki. Je, nimetokea wapi? Kwa hiyo mpaka hapo wapendwa, nimeanza kuteseka, kukimbia. Mimi ni famasia, ufamasia umeisha. Siangalii mwili, naangalia roho yangu. Sina pa kulala, sina kazi, kwetu napaogopa, siwezi enda. Kwa hiyo nimejiachia kwa Bwana Yesu ndo atende. Aliyenitendea mwanzo ataendelea na safari yangu katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen. Halo, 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 halo. Nasikia shuhuda hizo. Tunaposema wachawi wapo, vya matukio nafikiri ni movie, sio movie, hii ni original. Amen, amen, amen. Njoo binti yangu nikufungue hapa hapa kabisa. Kwa sababu najua pale wakati anaanza kuongea, si unajua alikuwa ameshaanza kuja. Kwa sababu hakutaka siri ifanyeje? Ifichuke. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huyu binti MAGRET, ninyi mliomshikilia mkataibisha maisha yake, mkayafanya kuwa ya mateso, mamlaka nilionayo na wapiga kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, wewe mama yake njoo kwanza. Njoo tuongee hapa. Njoo mama yake ndo nakutaka. Njoo tuongee hapa. Ah, nomwenza kimwara wao. Sikia sauti hii. Hii ya nabii. Namtakisha nini huyu binti? Namtakisha nini kabla sijakuangamiza? Ongea haraka. Moja niletee mafuta, nje nimteketeze vizuri.
Sina nguvu.
Sio yeye anayeongea, wafikiri ni yeye. Kuanzia sasa na kuteketeza kila uliposhikilia kwenye maisha yake. Miguu yote, mikono yote, kila ulichokishikilia kwenye maisha yake. Kuanzia sasa, hayo mafuta yanaposhuka, hebu mwachie, mwachie kabisa. Mwachie. Mwachie. Kwa sababu ameshikiliwa na jeshi. Ameshikiliwa na jeshi. Sikia, ni jeshi la kichawi. Huyu binti sio mali yenu. Unajua amini kama huyu ni mtu mzima, ana watoto wako shuleni kwenye walikuwa wanasoma international. Shule za hela analipa milioni 3 kwa mwaka kala. Maisha yake yanaharibika, anafanana hivi. Nafikiri ni kitu kidogo. Mpaka sasa hivi hajui hatima ya watoto wake ikoje kule Arusha. Enyi jeshi, kuanzia sasa Kuanzia sasa ninawaamuru mwachie mara moja. Hii ni sauti ya nabii. Toka!
Tunaondoka!
Ninawaamuru. Tunamweka huru leo, asiwe na mateso haya tena. Nimetamka. Funguliwa kwa jina la Yesu. Na hiyo milango ya kuzimu nimeifunga isimfate tena. Kuanzia sasa ninatamka uhuru kwa MAGRET. Nimekuponya. Nyanyuka. Nyanyuka. Simama. Hata usipomshika yuko salama. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniweka huru.
Bwana Yesu, nakushukuru kuniweka huru, nakushukuru kwa kuniponya.
Nakushukuru kwa kuniponya. Kuanzia sasa siko chini ya mahangaiko tena.
Kuanzia sasa siko chini ya mahangaiko tena, nimefunguliwa.
Nimefunguliwa. Amen.
Amen.
Umepona katika jina la Yesu.